Kama wewe ni mgeni, ndio mara ya kwanza kabisa unakutana na video hii, basi ni kuombe usubscribe, like, comment na kushare ili tuwe wote pamoja. Leo nakusogezea tena website nyingine ambayo inaweza ikakusaidia kukupa matokeo mazuri kwa wakati huu ambao tuna game ambazo ni ngumu kuleta matokeo mazuri kwa haraka. Kama tunavyojua game nyingi zinazocheza kwa wakati huu ni game za international. Kwa hiyo kidogo kunakuwa kuna ugumu kidogo katika matokeo, lakini usipate shida kwa kuwa tuko pamoja. Basi leo nakusogezea website ambayo inafanya vizuri sana katika mifumo hii ambayo tunayo kwa sasa. Nikizungumzia kwamba game zilizopo kwa sasa ni game ambazo utabiri wake kidogo unakuwa ni mgumu kidogo. Kwa hiyo nakusogezea website ambayo ni mabingwa wa kubashiri game kama hizi ngumu ngumu ambazo tunazo kwa wakati huu. Basi kama jinsi unavyoona hapo kwenye screen, game tulizonazo leo ni hizi hapa. Game kidogo ni game ambazo ni ngumu kidogo kama jinsi unavyoona hapa. Game za leo kubwa ni hizi hapa na zingine na ingine ni hii hapa. Hizi ni game kubwa kwa siku ya leo ambazo zinacheza muda sio mrefu, lakini sasa na kusogezea website ambayo itakusaidia kuzielewa hizi game na kupata matokeo mazuri kabisa bila shaka. Basi moja kwa moja, hebu fungua Google Chrome, fungua Google Chrome alafu andika neno hili hapa. Okay, baada ya kuandika neno hili hapa utabonyeza. Ukishabonyeza itafunguka kama hivi jinsi tunavyoona. Baada ya hapo okay, baada ya hapo utabonyeza pale football. Baada ya football itafunguka na game zinazoonyeshwa ni game hizi za leo. Kuna kesho na kuna zinazoanza hivi karibuni. Kwa hiyo hapo kama jinsi unavyoona website hii inajitahidi kwa kiasi kikubwa sana kutabiri game tulizonazo kama jinsi unavyoziona hizi game za international. Kwa hiyo tumia website hii leo, itakusaidia kupata matokeo mazuri. Kwa mfano tukiangalia hizo game mbili za juu, Colombia, Canada. Ukiangalia hizi game zimecheza usiku tarehe 2 usiku. Kwa hiyo ubashiri kama jinsi unavyouona, Colombia win na Colombia amewin goli 3, Canada win na Canada amewin goli 2. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa ubashiri wa usiku, game mbili tu na zimetoa zote na odds zake zilikuwa ni kubwa. Na leo pia jioni kutakuwa kuna game kama hizi ambazo unaziona. Kutakuwa na Belgium hapa nakwambia both team to score. Ukiangalia hapo odds ni kubwa kabisa.
Pia kuna utabiri wa correct score. Kama kwa wewe ambaye unaipenda correct score, basi correct score yake ni hii hapo. Anakwambia ni 2-2, ama unaweza kucheza over ya magoli. Yes. Kwa hiyo unaweza ukaitumia hii website kwa jinsi unavyoweza, unaweza ukaichambua zaidi. Kuna correct score, kuna over, kuna both team to score, kuna full time ina win game fulani, kuna handicap, kuna marketing nyingi sana hao jamaa wameziweka humu na wanafanya vizuri. Inabaki ni wewe tu kuchagua unataka kucheza wapi. Unataka kucheza correct score, unataka kucheza full time, unataka kucheza half time, unataka kucheza over, unataka kucheza handicap. Kwa hiyo ni wewe sasa. Kwa hiyo itumie hii website nimekuonyesha hapo, ili uweze kufanikiwa leo kwa siku ya leo kupata angalau odds 5 hadi 6, kwa sababu utabiri wa hawa jamaa unakupa odds nyingi sana, unakupa odds nyingi sana. Nipende kuwakumbusha kwa wale ambao wanaendelea kutumia maboksi, kuna maboksi pia ambayo yanafanya vizuri kwa game hizi za international. Unajua kila game zina mtaalamu wake. Sasa ligi zetu nyingi ambazo tulikuwa tukizipata kwenye yale maboksi game, ligi nyingi zimemaliza sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi tunakutana na hizi game ambazo ni za international, unakuta ni under 20, under ngapi, ni ma international tu sasa hivi. Kuna game za wanawake international. Kwa hiyo tunaenda ki international. Baada ya international tunaingia kombe la dunia ambalo bado pia kuna game humo ambazo pengine hatuzijui kabisa, maana kuna game zingine kuna timu zingine zimeongezeka. Kwa hiyo kuna timu zingine hatuzijui zitachezaje, kuna timu zingine hatuzijui zitaletaje matokeo ya. Kwa hiyo kuna maboksi mengine ambayo tumeyapata ambayo yatakusaidia kubashiri hizi game hasa za kombe la dunia. Unajua kombe la dunia linakaa miaka kadhaa hivi ndio linakuja kucheza. Kwa hiyo kama jinsi unavyomjua labda Brazil alivyokuwa akicheza labda kombe la dunia la 2016, Brazil ilivyokuwa inacheza kipindi kile sio itakavyocheza 2026. Kwa hiyo lazima tupate ubunifu mkubwa ili tuendelee kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo maboksi ambayo yatakuwa yanatabiri game hizi za international zinazoendelea kwa sasa na game ambazo zinakuja hivi karibuni za kombe la dunia, basi maboksi yapo yanayofanya vizuri kwa utabiri wa game hizo zinazokuja. Unaweza kuyapata maboksi haya faster kama jinsi uwezavyo.